Hizi tuzo tume upgrade, tumeenda juu zaidi, tafasiri yake. Sasa katika kituko kimetokea sijawahi kukiona, ni kituko cha mahosti. I never see it before. Of course kwenye kuvaa walikuwa wamevaa vizuri, wamependeza. Swala la mpangilio wa kuzungumza, swala la kwamba nini kizungumzwe kwenye stage, sijawahi kuona the worst mahost kama wale wa jana, the worst hosters. Yule dada wa EFM, shout out kwake, shout out dada yangu, umetisha sana. Wale mahosti watatu wa mwisho, the worst. Nikisema the worst ni mahosti wa obvious, sijawahi kuona mimi, sijawahi kuona. Hawajui kufuata ratiba, never ever. Kwenye stage ambao BET wanaangalia, MTV Base, host anasifia shepu, host anatamani mwanamke. How can you? Yani how? Kwenye stage host anamsifia meneja wake, yani anaonyesha watu huu ni meneja wangu. Host anaenda kuongea vitu person kwenye stage. Mimi sijawahi kuona the worst, yani sijawahi kuona mahosti wa ovyo kama wa siku ile jamani. Yani kabisa, kwanza ilikuwa haina ulazima wa ile show kuvuta mpaka saa 9. Kuna muda eti akina Steve Nyerere wanaongea huko na akina Young Lunya yule dogo alikuwa anachana. Eti host anatoka kule anakuja, yani ni kama harusi, yani kama vichekesho, kama comedy hivi. Jamani, kweli sisi tutakuja kuwa serious lini? Hapo kuna BET, kuna MTV Base wanaangalia serious, mahosti wanafanya comedy, vitu vya ajabu ambavyo sijawahi kuviona mimi. Mahosti wanasifia mashepo ya wanawake. How hosti? Of course zinakuwepo vile vitu vya kama sekunde tu mtu anatania pale, lakini how hosti anachukua dakika 1 mpaka 2 anatania, naongea vitu ambavyo havihusiki. Watu wamekaa, mawaziri wamekaa, wanawaangalieni nyie. Unaonyeshaje mambo yako personal wakati una host tuzo kubwa kama hizo TMA ambazo zimeangaliwa dunia nzima kupitia BET na MTV Base? Unawezaje wewe kuanza kuongea vitu vya kitoto kama vile? Inawezaje mtu kaenda kuchukuliwa tuzo na mwanamke wake DJ Alb, nyie mkaanza kusifia muonekano wa mwanamke wa Alb? How? Hivi kuna siku kweli mtu ataenda kupanda juu akachukua tuzo, nyie mpo mnahost? Yaani mtu anaenda kuchukua tuzo baada ya pewa heshima na kuja kuchukua tuzo ya mwanaume wake, nyie mnaanza kumdhalilisha. Chombo cha Alb, IDRIS bora uwe msanii. OMMY DIMPOZ, wewe huwezi kuwa host my brother. You can't be. Huwezi kuwa host Ommy. Bro, kama unataka kuwa, kuna muda Alia alikuwa anamstopisha OMMY DIMPOZ. Anamstopisha Ommy, Ommy, tulia, tulia. Bro, hujaenda kuchekesha. Kuna vitu vya serious na kuna vitu vya kuchekesha. Haukuenda kuchekesha pale. Yaani kuna muda yule dada ikabidi tu asiwepo, kuna ungo ule Alia hakuwepo, walikuwepo OMMY DIMPOZ na IDRIS. Basi vitu wanavyozungumza, vitu wanavyoongea, hawafuati muda, wanapoteza muda karibia dakika 5 watu wanazungumza mambo yao, sio mambo ya tuzo. How my brothers, uko stejini unataja tuzo, ina maana yale majina nyinyi mnaandika na mkono, mnaandika na mkono. Yaani kwamba hivi hata TMA wamefikia level kwamba hawako serious kiasi hicho. Eti majina ya IDRIS anaandika kwa mkono, Midipo na nani kaandika vibaya hivi? Ali anamwambia ndugu yako yule IDRIS. Kwa hiyo yani jina nyinyi mnaandika na mkono. Vipi tukusema mmepanga? Ina maana TMA hawaja print, majina hayajawa printed. Majina ya washindi hayajawa printed kwamba yo this is a special, kwamba hii ni kadi special ya mshindi. Kama tunavyoangalia tuzo zingine, watu wakisema mmepanga washindi mtakataa, kwa sababu vitu vyote haviko professional, havijaandaliwa, havina mpangilio. Na ndio maana nasema mimi nashangaa sana. Yaani wapo BET ndio tuzo zimekuwa za ovyo zaidi. BET wapo na nani MTV Base, tuzo ndio zimekuwa mbaya mbovu kuwahi kutokea. Kwa nini mahosti mmeharibu tuzo? Nyinyi mmepewa hosti kwa ajili ya kuhosti nini? Ni vitu vya kushangaza mno jamani. Hizi tuzo ndio maana sisi hatuwezi kupiga hatua. Kuna muda unaangalia kwenye meza wale waalikwa hawapo.
Sijawahi kuona tuzo watu ambao wanaenda kushinda tuzo asiwepo kwenye tuzo. Hata kwenye Ballon d'Or watu wanapewa taarifa mapema, wanakuwa invited, yeye atashinda. Hata kina Messi, kina Cristiano Ronaldo wana fan base kubwa mno, wana brand kubwa mno, lakini huwa wanahudhuria kwenye tuzo ambazo wana uhakika wa kushinda. Inakuwaje kwenye tuzo za TMA watu ambao wanaenda kushinda tuzo hawapo, hata wawakilishi wao hawapo? Kwa mfano, kwenye kipengele cha msanii bora wa overall alichoshinda Diamond, alichoshinda Nandy, waliokuwepo kwenye vipengele ni wasanii wa Bongo Flava tu. Utaniambiaje msanii overall? Utaniambiaje mimi ni msanii huyu overall, na wakati kwenye kipengele wapo wasanii wa Bongo Flava? Ukija kwenye kipengele msanii bora wa kiume wa mwaka Diamond kashinda, of course anastahili kushinda, lakini kwenye vipengele, kwenye nominees wale, kwa nini wasiwepo hata wasanii wa hip hop hata wawili basi kudanganya toto? Hata wasanii wa hip hop wawili, hata msanii wa taarabu mmoja, hata msanii wa mduara mmoja, hata msanii wa singeli mmoja. Mnashindishaje kwamba msanii kashinda overall wa muda wote na wakati kwenye kipengele wapo wasanii wa Bongo Flava watupu? Yani how? Kuna vitu vingine, ndio maana nilisema hivi, hizi tuzo ukitaka kufanya tuzo ziwe bora vizuri, jaribu kuleta wadau ambao ni muhimu. Chukua watangazaji, chukua ma DJs, kwa sababu watangazaji kwenye media, kwenye radio ndio kila siku wanacheza nyimbo zao, ndio wao wanajua mtu gani anastahili, mtu gani anastahili. Tumieni watu kwa professional zao kwa ajili ya kuboresha. Of course mapungufu huwa yapo kila mwaka na kila sehemu kuna mapungufu, lakini mtaboresha vipi? Boresheni basi. TMA hata kutengeneza graphic nzuri kwa ajili ya wasanii hamna. Watu wanaoshinda kwamba video zinacheza pale, tunawaona wimbo unachezwa, una play wimbo husika. Anashinda Ally Kiba Mahaba, lakini hata picha ya Mahaba hatujaiona. Anashinda Diamond kama msanii kwenye wimbo wa Enjoy, hata clip ya Enjoy hatujaiona, ili watu wana okay, huu ndio wimbo ulioshinda. Ndio maana nimesema hizi tuzo watu walikuwa wanazisubiri na wamesema wame collaborate na BET na MTV Base, lakini zimekuwa the worst kuliko hata za mwaka jana za TMA za kawaida. Zimekuwa mbaya, hazina mvuto, hazina ushawishi. Wasa watu wana balance, mtu fulani atakuwa kushinda asishinde. Kiukweli kuna mistake ambazo mnazifanya. Mimi na uhakika kabisa mna uwezo wa kuboresha mapungufu ambayo mmeyafanya. Mimi kiukweli nimejaribu kufuatilia tuzo nyingi sana duniani. Tuzo nyingi sana duniani. Muonekano wa tuzo ulio. Lengo ni zuri kutangaza Mlima Kilimanjaro. Ina maana tuzo gani ushawahi kuiona we tuzo kafupi hivi, katuzo kamekaa hivi yani hakaeleweki. Tuzo at least ina muonekano, hata sehemu ya kushikia tuzo zinaonekana. Tuzo ndio maana imeitwa tuzo. Tuzo kuna mithili, kuna mfanano wa tuzo. Ukiandika awards, awards zinakuja za muziki tena za hivi. Tuzo iwe hata ndefu basi, iwe hata na muonekano. Tuzo inatengenezwa ndefu juu Mlima Kilimanjaro, no worry, hakuna shida. Hata ukiandika maneno Visit Kilimanjaro, Mount Kilimanjaro, haina shida, lakini tuzo ina muonekano mbaya. Kwa lazima tuambizane ukweli, tuzo ina muonekano mbaya, hata msanii anashindwa hata kushika. Kwa mfano msanii kashinda tano, anashikaje hizo tuzo? Anawekewa kwenye box hapo. Tuzo anatakiwa ushike tuzo hapa, ujifeel una tuzo. Tuzo zina kishingo zake za kusikia. Tuzo ndo zilivyo, msanii anaweza kashika akawa anafanya hivi. Ndio maana ya tuzo. Tuzo lazima iwe special. Awards lazima ina muonekano special. Rekebisheni muonekano wa tuzo. Tuzo zikae kama tuzo, mtu anaweza kashika tuzo hata mbili kwa mkono mmoja, anaweza kazinyanyua tuzo zake hivi. Hii ni TMA. Angalieni hata mfano wa tuzo zote duniani. Tuzo zinakaa na kishingo, tuzo ndefu kidogo kuja juu, ndio muonekano wa tuzo. Lengo ni kutangaza Mlima Kilimanjaro, it's okay. Kwani Kilimanjaro lazima kituzo kikae hivi? Tuzo lazima ziwe na muonekano wake special, unique. Muonekano wa tuzo zote duniani. Angalieni research, angalieni hata tuzo zote duniani. Angalieni muonekano wa tuzo unavyokaa. Comfortability ya msanii kubeba tuzo, hata sidondoshe. Hiyo tuzo sinadondoka jamani, kweupa kabisa. Ni rahisi hata kuivunja tuzo yenyewe. TMA, fanyeni marekebisho kwenye tuzo. Tuzo zote duniani haziko hivi. Kwani nyewe si mnaandaa tuzo bwana? Tuzo zimeanza kuandaliwa leo Tanzania. Mionekano ya tuzo waga na kaaje? Wekeni tuzo vizuri, zivutie, ziwe nzuri basi. Kama mmeamua kuboresha, boresheni kweli. Tuzo zina muonekano mbaya. Tuzo haziwezi kushikika. Tuzo mtu akishinda hayuko comfortable. Yaani msanii anashinda tuzo moja akashika kama kipochi, kama wallet. Why tuzo ndogo hivi alafu zina muonekano mbovu kama kiwallet fulani? Huwezi kuwa comfortable hata wakati unabeba.
Angalieni hata tuzo za Grammy, BET, MTV, EMA, MTV Base, Sound City, tuzo zote duniani ziangalieni zikoje.